إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وsallam وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo itakuwa na unwani insha Allah taala, muraatu mashaira nnas, kuchunga hisia za watu. Wanazuoni waheshimiwa watuambia linnasi mashairun yajibu an turaiya inda taamuli ma'ahum, watu wana hisia na kila mmoja ana hisia, na twastahiki sisi kwa sisi pindi tunapoamiliana, kila mmoja achunge hisia za mwenzake. Mifano iko mingi kwa wema waliotangulia, na mwema kushinda wema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye atakayetufungulia khutba yetu kwa sisi kupata funzo na somo ambalo kwamba lililo bora katika mtu kuchunga hisia za mtu au kuchunga hisia za watu. Ani Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala lamma tuwfi Abdullah ibn Ubay ibn Salul, pindi alipokufa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Huyu ni rais almunafiqun. Raisul munafiqun huyu alisimama katika uhai wake na maisha yake kutaka kudhihirisha Uislamu, lakini moyo wake ukiwa ni moyo wa ukafiri. Na nifaki hii huitwa nifaku itikadi, ni nifaki mbovu inamtoa mwanadamu katika mila ya Uislamu na katika dini ya Kiislamu, kwa sababu kwa udhahiri kudhihirisha waonesha ya kwamba uko pamoja na Uislamu na uko pamoja na Waislamu, lakini bidhati al-amri uko kinyume na Uislamu. Lakini kwa kuficha ulioyaficha, Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa mambo licha ya udhahiri hata ya siri. Mwenyezi Mungu kambainishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Taka kumuonesha kwamba kuna baadhi ya watu wangasimama kunena kwamba wamekuamini na kufuata, lakini bado hawajakuamini ama kukufuata. Sasa alikufa huyu. Alipokufa, jaa ibnuhu Abdullahi ibnu Abdullahi ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Jaa ibnuhu, alikwenda mtoto wake ama alikuja mtoto wake Abdullahi ibnu Abdillahi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hapa baba huitwa Abdullah na kijana huitwa Abdullah. Si makosa kwa mwanako, kwa mfano wewe ni Ali, kisha ukamwita mwanako Ali. Asema alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasaalahu an yu'tiyahu qamisahu yukaffinu fihi abahu, akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kanzu yake amkafini nayo babake. Faatahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa kanzu yake. Thumma saalahu an yusalli alayhi, kisha akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam asimame amswalie babake. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyusalli alayhi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimama kwa lengo la kutaka kumswalia. Faqama Umaru, Umar akasimama. Fa akhadha bi thawbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akamshika Mtume sallallahu alaihi wasallam nguo. Faqala, akasema, ya Rasulullahi, ewe Mtume wa Allah, atusalli alaihi wakad nahaka Allahu an tusalli alaihi, wamswalia na Mwenyezi Mungu amekukataza kutomswalia. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kumjibu Umar bin Khattab radhiallahu anhu, innama khayyarani Allahu, hakika Mwenyezi Mungu amenichaguza mimi. Faqala, akasema, qala ta'ala fi surati Tauba, asema Mwenyezi Mungu katika suratu Tauba aya 80, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, waombe wao msamaha au si waombe wao msamaha. In tastaghfir lahum 70 marra, hata kama wewe utawatakia wao msamaha na kuwaombea wao msamaha mara 70, wasaaziduhu ala 70, basi mimi nitazidisha zaidi ya 70. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia Umar bin Khattab. Qala, Umar akasema kumwambia Mtume, innahu munafiq ya Rasulullah, ho ni mnafiki. Fasalla alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akamswalia. Alipomswalia, wa anzala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu akateremsha aya iliyoko katika suratu Tauba aya ya 84, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi. Ambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usimswalie yoyote atakayekufa miongoni mwao, na wala usisimame kwenye kaburi lao kuwaombea wao msamaha na kuwatakia wao msamaha. Lakini angalia alivyosimama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa nao fahamu kwamba huyu ni mnafiki, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ajua habari za Abdullah ibn Ubay bin Salul, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwanake Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Abdullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kumvunda moyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alijali hisia za Abdullah ibn Abdullah. Alijua ya kwamba lau sitofanya hivyo na mimi kulifanya hivi, madamu hakuna makosa Mwenyezi Mungu amenichaguza, basi wata mimi nimswalie babake hata kama ni mnafiki, ili mwanake kwa kuwa ni wangu na ni mtu wangu na ameniamini na yuko pamoja na mimi, sitaki kumvunja moyo wake. Hapa wanazuoni wasema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimama kutaka kuchunga na kuangalia hisia ya sahaba wake pindi alipofahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau sitofanya hivi atakavyo, Itakuwa ni makosa wata mimi nisimame kwa kuchunga hisia zake na kufanya vile atakavyo, maadamu kwa mimi kufanya hili hakuna maasi ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Ni mfano mzuri huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sote twafaa tuwige, kwa sababu ndiye afaaye kuigwa, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigo chema kwetu sisi. Lakini hapa nataka kusema kitu ya kwamba mzazi wako ambaye kwamba si Muislamu, wewe Muislamu, yeye si Muislamu, si makosa kumwombea dua katika uhai wake wa Mwenyezi Mungu amuongoze kwenye barabara ya sawa ya Uislamu, si makosa. Makosa ni kwamba pindi atakapokufa mzazi wako, amekwenda mbele za haki, yeye si Muislamu, huna haki ya kumwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu hata kama ni mzazi wako. Ina maana ikiwa kwa mzazi asiyekuwa katika dini yako limekatazwa hilo na sheria, basi itakuwa mwingineo yoyote ambaye kwamba si Muislamu akifa hafai kuombewa msamaha. Kwa hivyo tahadhari sana kwa atakayekufa ambaye kwamba si Muislamu, ukapelekwa ukaambiwa tia dua, nawe ukatia dua kumwombea, hilo makosa katika sheria ya Kiislamu. Lakini yuko hai, wako hai wazazi wako, si makosa kuwaombea dua ili Mwenyezi Mungu awaongoze, awatoe kwenye dini walioko waje katika dini ya Uislamu. Sasa kuchunga na kujali hisia za watu ni muhimu sana. Angalia hili la mfano ambao kwamba nimewapigia walivyosema wanazuoni kusimama kumwombea kwa Muislamu. Sikitiko kubwa ni kwamba kuna watu hushika Uislamu na kuna watu huingia katika Uislamu, lakini kuna watu huritadi na kuritadishwa. Hapa hapa msikitini kwangu nilimaliza khutba siku moja, wakati nikitoka mmoja kanisalimia, lakini akawa hana umakinifu wa kunisalimia. Akanambia, shekhe, nakimbia naenda nyumbani, nimepata taarifa na habari, moyo wangu umesikitika na moyo wangu umehuzunika. Habari ipi? Anaambia hivi ninavyokuambia, kakaangu tumbo moja ameritadi na mke wake ameritadi na watoto wake wameritadi. Nilipata mshtuko sana, kwa sababu ni jambo la msiba hili. Nikalibeba kwenye moyo kuangalia, kutaka kujua tatizo ni vipi. Sehemu ya mashambani, wiki mbili zilizopita nilikuwa kwenye kikao na walimu wa madarasa. Hapa naomba munisikize vizuri sana, kwa kila ambaye kwamba Muislamu, haki ya kuwa yeye Muislamu. Kama una shaka kwenye Uislamu wako, basi hili liache hapa hapa. Lakini kama Muislamu, fahamu ya kwamba hili ni letu sote. Niliketi na walimu wa madarasa kuzungumza na wao, basi wakaanza kutaja baadhi ya wanafunzi ambao kwamba walisoma kuanzia udogoni, sasa hivi wako kwenye marhala za juu na vilasi vya juu, na wao wameanza kukua. Wakaanza kuwataja kwa majina kwa kunambia, shekhe, hao wameritadi, hawaji tena madarasa. Na ambapo kwamba hao walikuwa ndio Waislamu katika familia zao. Ikawa ni tumaini kubwa na tegemeo kubwa la watu kuwategemea wawaingize na familia zao katika Uislamu. Lakini waliritadi, na wengi watoto wadogo wadogo ambao kwamba Uislamu waamini ya kwamba kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa huzaliwa kwenye Uislamu. Fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, wazazi wake ni ima mfanye Myahudi au Mnaswara au mwenye kuabudu moto. Lakini watoto Wakawa wanakwenda madarasa kusoma. Basi nikawauliza, ni ipi sababu kubwa inaofanya hawa watoto wasije madarasa na hawa watoto kutoka kuja madarasa kisha wasije tena, au watoto washike Uislamu wakulie kwenye Uislamu kisha wartadi? Wakanambia, shekhe, tatizo kubwa la huku si lingine, tatizo kubwa la huku ni njaa. Kuna watoto watoka mbali, ni masafa watokapo mpaka wafikapo hapa madarasa, lakini watoto hawa hali yao ni nzito ya kimaskini. Wakija madarasa hapa hawawezi kuhimili njaa kusoma, kwa sababu hawa watoto shekhe, hata kopo la uji asubuhi makwao hawapati. Sasa anaambia huja wasiokuwa sisi Waislamu, sikizeni vizuri sana. Kisha tukisema ya kwamba kuna mambo mingi twastahiki kuyafanya na kuna mambo mingi twastahiki kuyaangalia, maona ya kwamba haya twajisemea kwa hawa zetu, lakini haya hatujisemei kwa hawa zetu, haya twajisemea kwamba mambo yapo. Ndiyo pale mimi husema saa zote pia na hupenda kila ambaye kwamba Muislamu na hususan dai mlinganizi yote, tutokeni twendeni mashambani tuangalie hali ilivyo. Jana niko mjini kuanzia asubuhi, mtu anitafuta mimi kwa simu, tuonane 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 tuonane. Nilirudi usiku nyumbani, lakini alitoka tokako usiku kuja kuniona. Anaambia, shekhe, sehemu fulani kuna msikiti, lakini ninavyokuambia umefungwa ule msikiti, Waislamu hawaswali, hakuna imamu wa kuswalisha. Shekhe, vipi tutapata Muislamu imamu aende akaswalishe watu? Watu wataka kuswali, lakini mwenye kuswalisha hakuna. Ina maana kwa walioko kule kuna watu wana upungufu wa elimu ya dini. Walioko kule watu maskini hawana namna. Anaambia shekhe, tumesikitika, msikiti umetiwa kufuli mpaka umefikia mahali wasiokuwa Waislamu watu kuanza kununua vitu vya msikiti wakenda wakiuza. Sisi tubakieni na yale yale tunayoyapenda, yale yale niwaambia siku zote mashekhe, kiwaambia hivyo kila mmoja hutoa kauli ambayo kwamba wataka kutupa, lakini hamujui ulimwengu uendavyo na hamujui mambo yalivyo. Tusiketi tu mijini. Hata mimi naweza nikasema sasa hivi hata kujengwa misikiti mijini, basi kila mmoja utaka kujenga msikiti wake tauni, ili ukiandikwa jina lake na watu wakienda wakati wa juma na wakati wa matarawehe na wakati wa nikaha, ili watu wasifa kwamba msikiti wa fulani. Watu waritadishwa mashambani kwa kopo la uji tu, watu panga mambo kasema twendeni, wakawatoa watoto kwenye Uislamu. Wako Waislamu, Mungu awajaze kheri, waliosimama kutaka kujitolea dini ifike mashambani, na mashambani watu waweze kusoma, lakini kuna watu hata habari hawana. Na hili si lao hao peke yao, kwa sababu wameungana kina fulani kutaka kuwatoa watu katika dini ya Uislamu. Kwa nini sisi hatuungani kutaka kuhuisha Uislamu? Ni mas'ul sote, na kila mmoja wetu hili ni lake. Kwa umasikini wangu, na huu ni mwito kwa yeyote ambaye kwamba atataka kuniunga mimi, kuanzia siku ya kesho, kwa taufiki ya Mungu, nimeamua kwa kadri Mungu atakavyoniwezesha madrasa za mashambani, nitajitahidi hata kama kikombe cha uji kila mwanafunzi apate wakati wa break. Ni hatari. Tusiwe tuna watoto wetu tukawavalisha vizuri tukawapa na pesa za breki, kaambia nenda kasome. Na kuna watoto maskini wana hamu kutaka kusoma, Lakini njaa, sifanye machezo na njaa. Hata hawa walimu wa madrasa, walimu wa madrasa wamekosa kusomesha. Ni wangapi walimu wa madrasa walioacha kusomesha wakashika kazi nyinginezo? Ni hilo hilo tumbo tu. Na tukizungumza kuhusu walimu wa madrasa, walimu wa madrasa mwatuatia wenyewe. Na swaha yangu ya insaf kwa viongozi wa kisiasa, kila ambaye kwamba Muislamu, simameni na dini yenu kama mnavyosimama na dunia yenu. Msisimame tu na dunia, simameni na akhera kutafiwa. Ni mamilioni mangapi leo yanaotolewa na mapesa mangapi wanaoyatoa wanasiasa Waislamu kwa mambo ya kidunia? Hatia utapata kura. Kura nini? Kura ndo zitakazokutetea kwa Mola wako. Keti kwenye kiti chako zaidi ya miaka 100 mwishowe. Lakini kila tukiwaambia mtupuuza. Na hata kitoka shekhe au mwalimu akikupigia simu utapuuza. Lakini kwa wale mwatakao kuwafanyia mambo makubwa makubwa, lakini mwalimu wa madarasa kwa kuwa ni mtu duni, wajua kwamba kuna wakati fulani hawatawapata. Hawa si wale wa kukusanywa mahali pamoja wakapewa biriani na fea 200 mambo yakaisha. Na walimu wa madrasa, kuweni na msimamo, msiwe ni watu wa kupelekwa kiholela holela. Simama kwa msimamo, kwa sababu ni mtu wa msimamo. Lakini kupelekwa tu kiholela holela mpaka watu washatufahamu. Lakini wameacha walimu kusomesha, wameacha walimu madarasa. Kuna walimu wana elimu waliopawa na Mungu, lakini kuna watu wameajiriwa sasa hivi wameacha kusomesha, hawawezi kulingana na uzito wa maisha na kulingana na hali ya maisha. Na sisi Waislamu, na sisi ambao kwamba ndio wazazi, sisi ndio tunawadhalilisha walimu wa madarasa. Hivi sasa si skuli zimefungwa, skuli zimefungwa. Pitieni madarasa mkaangalie hali za madarasa. Wanafunzi hawaonekani, sababu haijulikani. Ukiwaangalia hata wakija hawaji na hawaletwi kwa namna wanavyostahili kuja na kuletwa. Twawadhalilisha walimu wa madrasa, twawaonea walimu wa madrasa. Tusimameni na walimu wa madrasa, tuwasaidieni walimu wa madrasa. Ukisimama na mwalimu wa madrasa, umesimama na mwenye dini ya elimu ya madrasa, ni Allah tabaraka wa taala. Na ukisimama na Allah tabaraka wa taala, hakuachi wala hakutupi. Ndiyo asili ya Mola, ukisimama naye na yeye atasimama na wewe. Lakini angalia walimu wa madrasa maskini za Mungu, hata hisia zao hatuzijali. Haya ninayoyanena mimi mwanzo kwangu mimi si mwanzo, na mashehe wengineo kama mimi na wao pia si mwanzo kuyanena haya. Lakini kwamba hisia za walimu wa madarasa, sikitiko la walimu wa madarasa, sisi leo hatujali. Sasa hivi imefikia msikiti utiwa kufuli, hakuna mwenye kuswalisha. Tutamjibu nini Mola wetu? Hivi leo ni Ijumaa, msikiti hauswaliwi. Utakuwa msikiti ni makazi ya hayawani. Kina mbuzi wataingia kwenda kulala, ndege watafanya ndio majumba yao kwenda kutulia. Ni haki hivyo? Leo toka nalo baada ya khutba ya Ijumaa, ukijua ya kwamba kuna Waislamu watolewa kwenye Uislamu sababu ni mfuko wa kilo 2 ya sima. Mombasa hii, Mwenyezi Mungu awabariki na wajaze kila la kheri. Kila kipembe cha Mombasa upitapo, mitana masufuria ya biriani, tafikiri kuna harusi na hakuna harusi, biashara na watu tele. Hatuharibii watu biashara zao. Mwenyezi Mungu abarikie kwenye biashara zenu. Mwenyezi Mungu awape za halali kwenye kuendeleza mabiashara yenu. Lakini nataka kusema ya kwamba sisi tunaokwenda kula mabiriani tusisahau kuna watu ritadishwa na kuna watu hutolewa kwenye Uislamu.
Sisi tunakula mibiriani mchana, ndio sisi tunakula mishikaki na shawarma usiku. Hawataki watoto wa mashambani wala Waislamu wa mashambani shawarma, wako tayari hata sima kwa chumvi. Lakini hayo hatuyazingatii na hayo hatuyafikirii. Toka leo, wala sikwambia kwamba twende sote, nenda mwenyewe ukaone. Na ukiweza kusaidia saidia. Tusiketi baada ya Ijumaa tukala tukafurahi, twapigwa na AC na nini, wamwambia wife wako niongeze juisi. Wewe ulioisikia khutba ukaiacha hapa hapa. Kuna mwenzako hutamani kuisikia khutba lakini hakuipata, msikiti umetiwa kufuli. Walimu wakisimama kusomesha madarasa, waona idadi ya watoto wapungua. Shida ni nini? Ni kopo la uji. Hivi tutashindwa sisi kupeleka makopo ya uji huko? Hivi tutashindwa sisi kuhuisha Uislamu mashambani? Lakini kote ni kutojali hisia za walimu na kutojali hisia za Waislamu wenzetu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mfano wa kwanza tumeona namna alivyojali hisia. Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo, kaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la tasubul amwat, musiwatukane wafu, musiwatukane maiti, fa innahum, hakika yao wao, qad afdhau ila ma qaddamu, wao washakwenda kupata yale walioyatanguliza. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Washakwenda huko, washakwenda kutukua yale ambao kwamba wameyatanguliza. Ikiwa ya kheri ni kheri kwao, na ikiwa ya shari ni shari kwao. Lakini hatustahiki sisi kuwatukana wafu, hatustahiki sisi kuwatukana waliokufa. Kwa nini wasitukanwe? Wanazuoni waheshimiwa wasema kutukanwa kwao ni kuumiza hisia za familia zao. Wamekufa watu na kila leo watu hufa, na si makosa kutajwa aliyekufa ikiwa itakuwa mwovu amesunisha mambo mabaya katika huu ulimwengu, si makosa kwa hilo. Lakini ikiwa kwa muafaka sote twafikiana ya kwamba hili ni ovu na sote tuliona kwamba hili ni ovu, lakini kutukana tu watu kiholela holela, na watu wana watu wao na watu wana familia zao. Lakini mpaka leo, juzi amekufa fulani na kuna watu wametoa comment chafu chafu kumuhusu maiti huyo, hasa familia yake na watu wake wafikiria wahisi vipi. Tena hata kutaka kusema kumuhusu husemi pia baada ya kwamba mambo yamepita, wasema na hayo unayoyasema nayo pia huyasemi kwa mfumo ambao kwamba nataka kuweka jambo sawa, wasema kwa mfumo wa kejeli. Wafikiri watoto wake, familia zake, ndugu zake wahisi vipi kwenye nyoyo zao na vifua vyao? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema msiwatukane wafu. Kule kutukana waliokufa mwavunda hisia ya watu wake ambao kwamba bado wako hai. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha hayo. Angalieni mfano mzuri ni Mtume Musa na Harun, kama alivyosema Mwenyezi Mungu akitolea hikaya maneno ya Firaun na Musa katika aya ya 49 mpaka 52 sura Taha. Qala, akasema Firaun, faman rabbukuma ya Musa, ni nani Mola wenu mlezi ewe Musa? Qala, Musa akasema, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, Mola wetu mlezi ni yule ambaye kwamba ameumba kila kiumbe kwa shikli yake kisha akampa mwongozo katika maisha yake. Tayib. Qala, akasema Firaun, fama balu alquruni alula, Wasemaje kuhusu hali za watu waliotangulia, kaumu ambao kwamba walisimama kwa msimamo kama huu tuliokuwa nao sisi? Qala Musa akasema, ilmuha inda rabbi, ilmuha inda rabbi fi kitabi la yadhillu rabbi wala yansa, ya kwamba ilmu ya hilo liko kwa Mola wangu mlezi katika Lauhul Mahfudh. Mola wangu hakosei wala Mwenyezi wala Mola wangu hasahau kitu chochote. Wanazuoni waheshimiwa wasema kwa hili Musa kwa adabu na heshima alipoulizwa kuhusu wafu waliotangulia wa zamani akasema ilmu yao iko kwa Mola mlezi. Ingawa kuna baadhi ya wanazuoni wasema hakuweza kumjibu kwa sababu ilikuwa hajapata elimu ya Taurati, kwa sababu Taurati aliteremshiwa baada ya kufa Firaun na watu wake. Sasa Firaun alipomuuliza ilikuwa hana elimu la kufafanua kuhusu kaumu zilizotangulia. Lakini mmoja katika tafsiri ya wanazuoni wasema ni heshima ya Musa kwa kutotaka kuwataja vibaya waliotangulia. Sisi situambiwa udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihim. Ingawa kuna baadhi ya wanazuoni wasema isnadi yake ni dhaifu, hii ni hadithi dhaifu, lakini yapata nguvu na maana kwa hadithi ya Mtume inayosema la tasubul amwat. Kwa nini iwe hivyo kwamba tajeni mazuri ya wafu wenu? Ili tuchunge hisia za watu, ili uchunge familia za watu. Allahumma, kama tulivyonena, ikiwa mtu amesunisha mambo mabaya katika huu ulimwengu, si yako pia kwenye ulimwengu wa leo? Si kunao watu ambao kwamba husunisha yasiyokuwa ya maana kwenye huu ulimwengu? Si wako watu hutoa mambo ambao kwamba hayako katika sheria? Hao kuwaeka sawa na kuwataja kwa yale walioyafanya, hayo si makosa. Kama Mwenyezi Mungu alivyowataja kina Haman na kina Karun, si makosa kwa hayo. Lakini twataka tuwe na hadhari sana kwa maiti tu hawa hawa wa kawaida. Iwe utataka kusema mabaya kumhusu fulani. Leo natoa nasaha yangu kwa sisi tunaoipenda siasa. Waislamu tunaofanya siasa, wakati wa siasa sisi watu tukanana mpaka babu zao walioenda mbele za haki. Waislamu wakati wa makampeni mwasimama nyinyi kutaka kutukanana mpaka na mama za watu, mama waliokwenda mbele za haki. Ndini gani? Ni mafunzo gani? Mwelekeo gani? Hatujali hisia za watu kwa kuwa hatutaki kuandama mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kila mmoja wetu ana haki ya kuchunga hisia ya mwenzake. Kila mmoja wetu kiketi na mwenzako, mambo tu haya ya kijinga, watu wanaofanya maskani, si kuna haya mambo ya kugoana au mambo ya mitani mna tunaofanyiana maskani. Mitani iko na mizaha iko, na Uislamu pia waruhusu mizaha, lakini angalia hisia za mwenzako. Mmoja alikufa kwa vibaya kwa ugonjwa huu wa ulimwengu ulioko, na watu wote walifahamu, lakini mmoja alikwenda pale mazishini na akawa habari yeye humsemanga vibaya yule maiti. Tena nilimwambia mimi usikose kutumia CD. Mabarobaro mshanifahamu CD ya kusudia nini. Nilimwambia mimi usende bila CD, lakini ilikuwa hanisikizi, ilikuwa habakishi kila mahali aendapo lazima. Kama wale wanaosema wenyewe, wasema madereva wa masemitrela kila mahali wanawake. Kweli? Wasema madereva wa masemitrela kila mahali wanawake, ina maana hii si sifa. Lakini angalia, sema alikwenda kwenye mazishi akawa usema maneno mabaya mabaya, na watu wake wako pale usikitika, na watu wake wako pale usononeka, hata hujali hisia za wale waliofiwa.
Lakini kwa nini twende hivyo? Kwa sababu hatutaki kufuata mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna hisia moja hapo ndo twastahiki tuchunge sana kushinda zote. Lipi hilo? Baada jalsat al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ali radhiallahu anhu asema kuntu rajulan madhaa fastahyaitu an as'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallam limakani ibnati. Asema mimi nilikuwa ni mtu wa kutoka sana madhi. Asema fastahyaitu an as'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallam limakani ibnatihi, niliona haya kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni baba mkwe, kwa kuwa Ali amemuoa Fatima. Fa amartu al-Miqdad ibn al-Aswad fasalahu, kamwamrisha Miqdadi amuulize Mtume na Mtume akamuuliza, na Miqdadi akamuuliza. Faqala sallallahu alaihi wasallam yaghsilu dhakarahu wa yatawadda, aoshe tupu yake kisha atawadhi. Napotaka mimi wanazuoni waseme ya kwamba baba mkwe wako na mama mkwe lazima uchunge hisia zao, usiseme maneno yako yanayofungamana na binti yao, usivunde hisia zao, jali hisia zao. Msione nyinyi waume ama sisi waume mambo mepesi. Mimi sasa hivi kabla sijapanda mimbari nimepata mashtaka, mwanamke amemvumilia mwanamume kwa miaka miwili, hajamuingilia hata siku moja, hata siku moja hajamuingilia kwa miaka miwili. Lakini hudhani mwanamke huyu haya nitayazungumza vipi na haya nitayaeleza vipi kwa familia ya mume wangu, kwa kuvunda hisia zao na kuvunda hisia ya mume wangu. 2 years hawezi kulinena ama hawezi kusema hayo. Na hata kama liko kati yako na mke wako, usende kwenu wala kwao kutaka kuzungumza yanayowahusu, tavunja hisia za familia. Huweza ikawa wazazi wako wampenda mke wako, na huweza ikawa wazazi wa mke wanakupenda wewe, lakini ukaenda na maneno yako kutojali hisia za watu ukajiripokea pale, ikawa tena heshima hakuna tena, wazazi wako hawampendi mke wako na wazazi wake hawakupendi tena wewe. Waenda tu pale wajielezea, mtoto wenu bwana, mama mkwe na baba mkwe ameketi pale, tena uliwapigia na simu, leo tukutaneni alasiri, taka tuzungumze na mazungumzo muhimu. Wazazi wale kusubiri kuandalia na chai, wakaona maneno ya maana, ukaona na maneno ya kitandani, ikawa hubobokwa pale, mtoto wenu bwana, mimi hanifurahishi kabisa, haniridhishi kabisa. Wewe waniridhisha? Lakini ikawa wazungumza pale, wale wazazi ikawa sononeko na sikitiko, na hisia zao zimevunjika. Namna unavyozungumza hali ya tendo la binti yao kwako, waeleza wazazi wako, mpaka maskini wakitoka wale wazazi hawajui hata wafanye nini. Na vile vile kwenye ndoa, nikifunga khutba, kila mmoja achunge hisia mwenzake. Mume chunga hisia ya mke, na mke chunga hisia ya mume. Mwenzako pindi akutakapo kwa tendo la ndoa, tendo la ndoa ni ibada na kila mmoja ana haki kupata.
Na tuweni na mipangilio na mipango kwa kila mmoja kufahamu ya kwamba haya ni mambo Mwenyezi Mungu ameyaweka. Mwenzako pindi anapokutaka, wajibika kwa hilo. Tusije kisha tukaingia la haulani na ulimwengu ni huu ulivyo. Jali hisia, mwenzako akikuonesha ishara, kuwa tayari kutaka kumwelekeza na kumuonesha ishara pia, ujali hisia zake. Ikiwa kama mume hutaki kujali hisia, wamwelekeza wapi na vipi? Sisi hisia zetu twamaliza maskani. Pale tunapoketi maskani ndio hisia yetu yote malizika pale. Tukirudi majumbani vikebe havina kitu. Mtoto watu kutaka, mtoto watu ana hisia nawe. Kila kikupelekea mkono, we ni hivi, we ni hivi, utakwenda kwao. Lakini yote hayo yapatikana. Na kwingi, kama ninavyowaambia, sisi mashehe tupokea mingi katika mashtaka. Nilishtakiwa na mwanamke kutoka sehemu fulani. Anaambia, shekhe, kwa pendo langu la kumpenda mume wangu, lakini nasikitika na mume wangu hivi ninavyokuambia, nimefanywa operation mimi na hakuja hata mara moja hospitali kuniangalia. Na kikubwa kinachonsikitisha shekhe, yuko na hawara wake gesti ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yuko gesti mchana, wacha mchana hata usiku, na hawara wake mzinifu mwenzake, na huku mke wake ufanywa operation. Asema shekhe, hata kunipitia hakunipitia. Na kikubwa, pindi mwambiapo huwa tayari hutaka kunitandika. Waume, arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Sisi tumepewa ukawama wa kupeleka majumba kwa hawa wanawake. Tusimame kwa kuchunga hisia za hawa wake. Mmoja asema mwanamke, sikizeni maneno. Mmoja asema mwanamke, hili neno nakupenda, kila baada ya dakika tatu utakaomwambie. Kwa namna ya kwenda na hisia zao na hisia yake, kila baada ya dakika tatu mwambie mke wako nakupenda, ili akute kweli hupendwa. Sasa ikiwa kwa dakika tatu mwambie nakupenda ili umjenge kihisia, sisi tuna miaka mitatu hatujamwambia nakupenda. Hiyo hisia umeivunda vipi? Sio kuivunda, umeitoa, hakuna kabisa. Lakini yote haya kama waume, tusimameni kwa kujali hisia za wake. Sisi ndio wenye kuwapeleka na sisi ndio wenye kuwaendesha. Lakini leo zavunjika hisia kwa kila pande, na leo zavunjika hisia kwa kila njia na kwa kila namna. La kuchunga hisia ya mwenzako ni jambo kubwa sana, na sheria yetu kama mifano tuliopiga yatuonesha ya kwamba kila mmoja achunge hisia ya mwenzake. Fahamu ya kwamba mwenzako ana hisia kama ambavyo kwamba wewe una hisia. Fahamu ya kwamba kuna mambo yataka kwa wenzako na wenzako wataka kwako. Fahamu ya kwamba kuna mambo huyapendi kwa wenzako na kuna mambo mengineo yako wewe wenzako hawayapendi. Kwa hivyo kila mmoja aishi katika huu ulimwengu kwa kujali hisia ya mwenzake. Mwisho kabisa, skuli zimefungwa, narudi tena hapo hapo. Tuangalie hawa watoto wetu sasa hivi, ni wakati wa hatari sana. Kama wazazi tuangalieni watoto wetu, waenda saa ngapi madrasa, watoka saa ngapi madrasa, watoto wetu wako na kina nani, marafiki zao ni akina nani, kwa sababu ulimwengu watisha. Kuna kesi zinazoendelea kuliwatiwa watoto wa kiume wadogo wadogo, kunajisiwa watoto wa kiume hawa wadogo. Kama wazazi tuweni macho na tuhakikishe sahihi skuli zimefungwa, madrasa kuanzia asubuhi, watoto wapelekwe madrasa wakasome, sio kwenda kushindishwa kwa hababa zao na wajomba zao.
Wala sio kuwapeleka watoto picnic wakati skuli zimefungwa, madrasa ziko wazi. Twapanga wazazi ati Saturday na Sunday na wapeleka watoto wangu Kanamai Beach. Kisha ukimpeleka Kanamai Beach ndio nini? Akienda Kanamai Beach pale akitizama huona wanaume na wanawake waliovaa visuruali vya hapa. Wewe umechukua binti yako na mtoto wako wa kiume uenda nao beach. Twaelekeza nini? Huwa tuambia keshole simamani mfanye. Huu ni wakati waende madrasa wakasome. Wamekosa kusoma dini yao kwa wakati skuli ziko wazi. Na walimu wa skuli pia hili tuwaambia, serikali haikuweka tuition. Serikali haikuweka tuition. Lakini walimu wataka kuweka nyinyi tuition. Leo imekuwa watoto wa madrasa hata Jumamosi hawapati. Jumapili mpaka Jumapili. Na hiyo Jumapili mrundo wa homework. Ili hata akienda madrasa sipate umakinifu wa kuisoma dini yake. Walimu weka tuition. Serikali haikuweka tuition. Lakini pia hatuwalaumu walimu wa mashule, tuwalaumu wazazi. Wazazi sisi ndio tunawafanya watoto wetu wakapelekwa tuition. Watoto hata siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano na wasome tu mpaka saa 6, saa 8 waende madrasa. Mimi nilisoma primary, mwisho saa 6, saa 8 kaingia madrasa. Utaniweza kwa kizungu wewe? Kikimwaga hapa mtatoka mbio. Lakini tulisoma kwa sampuli hiyo, alhamdulillah. Na watoto wanaoinuka wasomeshwe kwa sampuli hiyo. Tuangalie mambo endavu, wakati muovu na wakati mbaya sana. Watoto tutoka mikononi, wa kiume na wa kike. Na mikishika kunena masala yanayofungamana na jamii, huwa wakati nataka kumaliza takriban wote. Mwisho niliwaambia delivery hizi zinazokwenda majumbani mwetu, zinazopeleka shawarma na kuku. Wahadithia wenye kuhadithia, watu wa delivery wapeleka miongoka na bangi kwa mabanati zetu. Wewe panda kitanda ukalala baada ya kusikia BBC News ile, BBC News ukimaliza ufunga hata usema alhamdulillah binti yangu yuko ndani. Pale ndipo anapoanza kula mgoka pale. Wewe asubuhi sema alhamdulillah binti yangu ametulia nyumbani. Hakutulia ndani ya nyumba. Binti yako hula ngoka, binti yako huta rosta, binti yako hula bangi. Tuweni makini sana. Ulimwengu hutisha. Leo watu wasema, mmoja katika mtandao aleta mazungumzo asema, dunia ya sasa hakuna wasichana kwa kwamba ni wari. Kukawa na mjadala mrefu, 95% watu wasema hakuna hao. Mmoja asema, sikizeni maneno, mmoja asema, na ikiwa utampata ni mwari kwa njia ya halali, si mwari kwa njia ya haramu. Ndivyo namna ulimwengu unavyokwenda kwa kasi. Sisi hayo hatuyataki. Sisi hayo hayo si mambo yetu. Tunao yetu tunayoyataka. Lakini sitoata kujinasihi mimi na kisha kuwanasihi nyote ndugu zanguni. Ulimwengu watisha na ulimwengu waenda vibaya, na macho yetu yote yawe kwa watoto wetu, kwa sababu watu wote macho yao yako kwa watoto wetu. Hupangiwa mambo watu wakatoka kwenye dira. Hupangiwa mambo watu, wajua watu. Ndugu zanguni katika imani, sisi shida yetu sisi, sijui niseme Waislamu au Waswahili, samahanini kwa hili, lakini shida yetu sisi twatakala leo tukilipanga asubuhi saa 10 liwe tayari, la saa 10 tukilipanga asubuhi liwe tayari. Si hivyo? Kuna watu wamefaulu kwa hii 2025 lakini walipanga mambo 1995. Yote haya taka tuangalie na mambo enda vipi. Mwisho kabisa, mmoja anambia harusi nyingi unazoziona za watoto kuozeshwa wanaume, Anaambia shekhe, baada ya miezi miwili zile ndoa huwakwisha. Namwambia kwa nini? Anaambia wingi ya watoto wa kiume wangavaa makanzu na makofia na mashati na masuruali na majinzi, lakini si watoto wa kiume. Mmoja mama hawa hawa mama gati nao alimwambia mmoja, tutakuwekea beseni tukuangalie. Sasa ikiwa watoto wa kiume hakuna tena, ni nani watakaonusuru dini? Nasaha yangu kwa watoto wa kiume, lipi liliwapelekea mpaka mkafika huko? Ni raha gani na uzuri gani mliona mpaka mkafikia hapo? Ni starehe gani na ukubwa gani na mazuri gani mnaoyapenda mpaka kufikia hapo? Jitumeni kama watoto wa kiume. Jana usiku 7:07 nimesimama, amekuja kijana begi zima amebeba vibiriti. Watoto hawa ndugu zetu ambao kwamba tunasema wakuja, na huku mikononi ameshika, anaambia mimi shehe, shehe vibiriti, shehe vibiriti. Ahangaika kwa kuuza vibiriti. Pale mwambie tu ya kwamba sina cash, nina M-Pesa, atakupa pay bill pale pale, ama atakupa agent number withdraw pale pale. Lakini keshole atajenga kwao na keshole atajenga kwetu. Sisi tunaopenda makubwa na uzuri na ufahari, watoto wa kiume mmekosa uume. Leo hata ukapawa banati hao maozesho na wazazi wenu, huna la kumfanya. Ndiyo pale hata wasiokuwa sisi ndio wanaochezea mabanati zetu, hata wasiokuwa sisi ndio wanaochezea mabanati zetu. Siku nao mfano mara nyingi nimewapigia, alionekana hivi mwanamke, fakhri ya mwanamke, ametiwa kwenye gari, nyele hapa, ashatolewa nguo na mtu hata si yeye wala si upande wake na hata si Muislamu. Wakiingia ndani ya magari, wakifunguliwa tupa za tembo, kwanza uleweshwa hawa. Wazazi, nimependa tu haya kuyaweka wazi kwa sababu sikitiko ni kubwa, sikitiko ni kubwa tena sana, na tusipokuwa makini haya ambayo kwamba tumeyaona bado hatujayaona, tutaona mambo mabarobaro. Nyinyi ni watoto wa kiume, simameni kwa uume. Mambo yenu kinangokaa na marungi hatutaki kuyadara sana, tukidara nyinyi huudhika, lakini nimewamaliza kihali, kimali, kinini, kwa kila kitu mmemalizika nyinyi, hata sura hamwangaliliki. Poleni. Mahangova saa zote ukionekana uso umekundika kama ule mwana malakul mauti kunani. Badilikeni mabarobaro. Barobaro wa Kiislamu ni mwenye kutisha sana. Wazazi, simameni kwa majukumu yenu. Majumbani tuwe wazuri ili majumba yawe mazuri na generation iwe nzuri. Salahul buyut salahan lil umma wala tasluhul buyut illa bisalahi zawjaini. Salahul buyut, kutengezeka kwa majumba, salahan lil umma ni kutengezeka generation. Wala tasluhul buyut, wala majumba haizi kuwa mazuri illa bisalahi zawjaini, isipokuwa kwa kutengezeka baba na mama, mume na mke. Tusiwe wazazi tunaoketi kwenye jamvi moja tukalamgokaa na marungi na watoto wetu. Tusiwe wazazi wa kuwatuma tumbaku watoto wetu. Tusiwe wazazi wa kuwatuma rizla watoto wetu. Huwa wamsomesha nini na wamfundisha nini, na ni mwelekeo gani unaompatia mtoto wako? Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atunusuru, Mwenyezi Mungu atutolee tiba, kwa sababu ambao kwamba sisi tutakuwa ndio sababu ya kupatikana hiyo tiba. Lakini hali ya tisha, hali hairidhishi. Tusimameni kwa umoja, tusimameni kwa mshikamano, kwa lengo la kutengeza jamii yetu. Fahamuni ya kwamba wako Waislamu wanaortadishwa, sababu ni unga wa sima na uji. Na mambo Allah tabarak wa taala atuafikie kila la kheri, na mambo Allah tabarak wa taala atubariki, na mambo Allah tabarak wa taala atujalie ni waja ambao kwamba tukisikia yaliyo mema Tuko tayari kuyafuata, na tukisikia ya shari tuko tayari kuepuka. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimus salat.